Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imewasilisha kwa jeshi la polisi majina 52,078 ya watu ambao wamebainika kujiandikisha zaidi ya mara moja kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Tume hiyo pia imeliagiza jeshi hilo kuhakikisha linawatia nguvuni na kuwafikisha mbele ya sheria mara moja wahusika wote waliobainika kufanya udanganyifu wakati wa zoezi la uandikishwaji pamoja na uhamiaji waliojiandikisha kwenye daftari hilo. Josephine Mwaiswaga ametuandalia taarifa kamili.
Mkurugenzi wa TEHAMA NEC Dr. Sisti Karia amesema mpango wa tume kutumia daftari jipya kupitia mfumo wa elektroniki BVR umepunguza kasi ya udanganyifu wa awali. Dr. Karia amesema kwa mujibu wa sheria ya NEC kifungu namba 23, tume ina mamlaka ya kuwachukulia hatua na kuwafunga jela miaka 7 pamoja na kuwanyima haki ya kupiga kura wale wote waliobainika kujiandikisha zaidi ya mara moja.
Kama mlivyoona kwamba process inayoendelea pale ni process ya kuwatambua watu wote ambao wamejiandikisha zaidi ya mara moja. Sasa mpaka leo asubuhi walikuwa 52,078 wamejiandikisha zaidi ya nani, lakini under age kwa mfano unaweza kuandika query kwamba kuwajua ni watu wangapi hawatakuwa wamefikisha umri ifikapo siku ya uchaguzi, unaweza kuwapata. Lakini kama tunahitaji kujua hiyo idadi, kwenye mfumo tunaposema kuna sehemu tunaweka tarehe ya uchaguzi. Kwa mfano tarehe ya uchaguzi ikasogezwa, kuna ambao walikuwa wamekosa siku moja siku mbili wanakuwa eligible.
Kamishna msaidizi wa polisi makao makuu ya polisi Benedetto wa Kuliamba anazungumzia hatua zitakazochukuliwa dhidi ya watuhumiwa.
Lakini kwa hawa tayari kosa limeshafanyika na uchunguzi unakamilishwa ili wafikishwe mahakamani. Hayo wanaohusika kula kufanya uchunguzi, jeshi la polisi maeneo yale, ili kufikisha mahakamani. Lakini ninachokuhakikishia haitachukua muda mrefu.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Kailima Ramadhani akatumia fursa hiyo kuzungumzia taarifa zilizopo za kuwepo zuio la demokrasia na maendeleo Chadema kuzindua kampeni zake kwenye uwanja wa Jangwani.
Chama cha kwanza kabisa kuzindua kampeni kilikuwa Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia ratiba kilionyesha kwamba kitafanya uzinduzi wa 23 mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, eneo la Jangwani, saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Chama kilichokuwa kinafuata kuzindua kampeni kilikuwa Chadema tarehe 29 mkoa wa Dar es Salaam, wilaya zote za Dar es Salaam. Eneo la mkutano hawakuonesha muda kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Sasa unaponiambia kwamba imenyimwa eneo lipi? Kazi ya tume ni kuhakikisha katika mkoa wa Dar es Salaam tarehe 29 hakuna chama kingine chochote cha siasa kitakachofanya kampeni ya uchaguzi wa rais isipokuwa Chadema. Wapi wachague wao, kwa sababu wamesema wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam.
Hadi sasa zaidi ya watu milioni 24.2 wamekwisha andikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ambalo sasa tume hiyo liko kwenye mchakato wa uhakiki kwa ajili ya uchaguzi mkuu hapo Oktoba 25 mwaka huu. Josephine Mwaiswaga, Star.